Anayewezesha kuzalisha vyakula kupitia kipande kidogo cha shamba anachomiliki kwa kutumia mfumo wa kilimo asilia almaarufu agroecology. Mwanahabari wetu Dishon Amanya alizuru eneo la Thika, kaunti ya Kiambu na kutuandalia taarifa ifuatayo.
In this drum for 21 days, that's 3 weeks, so the liquid will be very rich in potassium.
Samuel Nderitu, mtaalamu wa kilimo, anadokeza kuwa ukulima asilia ni mfumo wa uzalishaji ambao huzingatia mwingiliano kati ya mimea na wanyama, hutengeneza upya udongo na kutumia mbolea hai katika mifumo ya kuzalisha vyakula.
Crop intensive is one of the many forms of agroecology, and it targets very small holder farmers that maybe owns 1 to 5 acres of land, and farmers that want to increase their production.
Hata hivyo, mabadiliko ya hali ya hewa na machafuko mengine ya kibinadamu yamekuwa tishio kubwa kwa mashamba, huku Samuel akihimiza wakulima kufanya ukulima wakizingatia mabadiliko ya hali ya hewa.
One of the benefits of going organic is that, of course, climate change will have beaten climate change, because one of the thing that contributes to climate change is agricultural activities, and that is man-made. It is human activities using lots of chemicals, using machinery that produces a lot of carbon that goes into the atmosphere, and all that. If you are able to lower the carbon emission that goes into the air from agricultural activities, then we'll have done a lot to our environment.
Aidha, anadokeza kuwa ukulima asilia inapitia michakato kadhaa.
So it's a process where you will use a lot of organic matter, pump it into the soil as you reduce chemical fertilizers. For example, if you have 1 acre, a farmer requires 100 kilos of diammonium phosphate, that's DAP. And for that farmer, if they want to stop gradually the use of chemical fertilizers, they'll, in the first season, use one bag, that's 50 kilos of DAP, and use like 2 tons of organics.
Emmanuel Atamba, mwanzilishi wa shirika la APSID, shirika linalowapa wakulima mafunzo, anatilia mkazo kauli yake Nderitu.
We know that we have challenges with our food systems, that we have been unable, despite using a lot of resources in the recent past and a lot of conversations and a lot of initiatives, we have been unable to secure a meal for each and every person in the world today. According to FAO, still more than 750 million people globally are affected by food insecurity.
Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Kiambu.
Naam, shukran sana Dishon Amanya kwa taarifa hiyo. Wakeketaji kaskazini mwa nchi wameapa hadharani kukomesha